Mimi nataka nimshukuru Mungu tumefika hapa leo, na nimefurahi sana kuona vijana wengi wa Garissa County. Na nimekuja hapa kwa sababu maneno ya vijana, maneno ya kupanga vijana na ajira na biashara ni maneno ya muhimu sana kwangu. Kuna watu wananiambia I should delegate matters to do with the young people of Kenya. I want to tell them to take their advice to somebody else. Matters of the young people of Kenya are of such importance that they deserve my personal attention. And this Nyota program is a program that I designed myself. There were other programs before, but they were poorly designed, poorly delivered, and it has minimal impact. And that is why I took time, and Cabinet took time to design this program so that we can make sure that this program, number one, is corruption free. This program is not about connection. It is not about patronage. It is a program that is accountable. It's a program that is transparent, that leaves no young person in Kenya behind. It's a program that does not distinguish whether your political affiliation or your financial background or the community you come from or the religion you profess. It gives every young person in Kenya an equal opportunity. Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa mwenyewe. Sio kwa sababu nimekosa kazi. Sio kwa sababu ya mambo mengine mengi. It is because matters young people, the empowerment of the young people of Kenya, their financial inclusion, job creation is of such importance to me. And therefore, that is why I take time to do this. Nimesikia watu wengine wengi wanajaribu kunipatia mawaidha, oh, sijui rais hangeenda, sijui rais angefanya kazi ingine. Wewe fanya hiyo kazi ingine, mimi nakuja kufanya ya kazi ya hawa vijana. Na yule ambaye anajaribu kuniambia kwamba nifanye kazi ingine ni mtu idler. Sasa wewe ni mtu idler, huna kazi ya kufanya. Kazi yako ni kumangamanga tu barabarani. One time, Kasongo, sijui nini. Alafu wewe you have the audacity kuja kunipatia lecture ama kuja kunipatia mawaidha, wewe unanipatia. Kwa hivyo vijana wa Kenya, mimi nataka niwaambie, I want to tell the young people of Kenya, for a very long time, we did not have a plan on how to deal with hundreds of thousands, millions of young people who get out of our education system. We did not pay enough attention. We were not deliberate. We were not intentional. And that is why today, matters of job creation, matters of empowerment of the young people of Kenya are central to my administration. We not only have an intentional plan, we are deliberate about its delivery. We now have 4 deliberate, intentional, practical plans on how to get young people on board our economy in terms of creating jobs, in terms of opening opportunities, and in making sure that they have financial access to be able to contribute their entrepreneurial skills to the development of our country. It is the reason why, and I want to say without fear of any equivocation, that I have no regret whatsoever and I have no apologies when I dedicate my time to engage with young people in Kenya, whether it is in the Nyota program, whether it is in our digital jobs program, whether it is in our export of labor program, whether it is in our housing markets and hostels development program. They are worth my time. And that is why I spend time to make sure that there are resources, to make sure that there are concrete plans, because by including the young people of Kenya, by bringing them on board, we harness their energy, we harness their talents, we harness their energy, we harness their knowledge for the development of our country and for the empowerment of every young person and the growth of our economy and the progress of our nation. Kwa hivyo vijana, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Hata kama ningekuwa na kazi ingine, ningewacha hiyo kazi ingine nikuje Garissa nionane na nyinyi. Because you are important, because you matter, and because your destiny is important to me, to your parents, and to the nation of Kenya. So wale ambao hamuna biashara na vijana wa Kenya, wale ambao hamuwadhamini vijana wa Kenya, tafadhali give us a break. We have business to do. Nyinyi endeleeni na hiyo kazi mnafanya. Unajua kuna watu wengine wakiona vijana kama nyinyi wanaona hawa ni watu naweza kuwafanya goons, waende wapigane kwa huko mambo ya siasa. Wengine wanaona ni bloggers ya kwenda kusukuma siasa yao. I see entrepreneurs when I see these young people. I see the future of our nation. And I want to tell you, the young people of Kenya, be proud of yourselves. We are going to work with you. We are going to lift you up. We are going to empower you. We are going to create opportunities for you to work. We are going to create opportunities for you to do business, because it is in you that the future of our country is safe. Vijana hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si namna hiyo? Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwahakikishie ya kwamba I will continue to spend time figuring out how Kenya can move forward, how the young people of Kenya cannot be misused by planless, brainless, clueless politicians who only see in our youth tools of their own trade for their own politics. In these young people, we have the future of the nation, and we must spare no effort making sure that we engage them, we mentor them, we work with them, we empower them, we hold their hands so that they can make useful contribution to the progress and development of our nation. Kwa hivyo vijana wa Garissa, mimi nimefurahi kufika hapa. Garissa County tumetoa pesa ya serikali milioni 375 kwa program hii ya Nyota kupatia vijana 7,500 wa Garissa County. Vijana hoye! Vijana 7,500 wa Garissa County, wakiwemo vijana refugees, because they live in our midst. Even the refugee young people will benefit from the Nyota program because they work, they reside in Garissa County, na kwa sababu nyinyi mumekuwa host community ya wale ambao wametoka nje, wakimbizi, ndio tumeongeza beneficiaries hapa Garissa County so that you can continue the integration of communities, of citizens of this globe, people who have left their homes because of insecurity and other reasons. They are in this county. You have been great hosts, and that is why we are going to support you. Leo hapa mtaondoka na pesa zenu, na hatutawawacha ati tuwaache. Leo tunawapatia pesa, tutaambatana pamoja na nyinyi, tutawasaidia mentorship. Kama biashara yako itakuwa inaregea kidogo, tutakuwa hapo kukusaidia, tutakuwa hapo kukufundisha, tutakuwa hapo kukupatia mentorship, tutakuongeza pesa ingine 25,000. Alafu tena tutakusaidia tukushike mkono. Baada ya miezi 6 tutakuonyesha mahali unaweza kwenda kukopa 50,000 ingine na 100,000 na 150,000 mpaka biashara yako iwe ni biashara ambayo itakusaidia, isaidie jamii yako, isaidie wenzako na utusaidie kuhakikisha kwamba unaweza kuajiri vijana wengine. Hii program ya Nyota itafikia vijana 820,000 Kenya. 820,000 young people are going to be beneficiaries of this Nyota program, different components. There are those who we are going to assist in training and giving them skills and making sure that we certify them and give them certificates. There will be those who have skills. We are going to help them to make sure that they get certification and they get certificates so that they can look for jobs and they can be engaged. There are those other entrepreneurs who require mentorship, who require capacity building. We are going to support them so that they can do business within communities, with the county government, with the national government, and create a situation where more young people, women, single mothers, widows can participate in the economy of Kenya by doing business in different fields. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja. Leo mimi niko hapa, nitakuwa Wajir na Mandera kesho, kwa sababu mambo haya ni ya muhimu. Kufikia kesho vijana 123,000 watakuwa wamepata pesa hii ya Nyota by tomorrow. And then we will move to phase 2, and then we will move to the other phases, because we want to carry as many young people in Kenya as possible as we go forward. Nimeona ndugu yangu Aden Duale amesema kwa kirefu. Mimi nataka nikwambie my friend Aden Duale, watu wa Kiingereza wanasema don't argue with a fool. People will not know the difference. Yaani usijibizane na mtu mjinga, watu watakosa kujua nani ni nani. Let's not waste our time. Sisi, we have an agenda for this nation. We have a program for this nation. Nimekuwa hapa Garissa, niliwaeleza watu wa Garissa mambo yenu. We are going to rewrite the wrong history that was written about Northern Kenya. Niliwaeleza we are going to correct the historical injustices against the people of Northern Kenya. And we are well underway in correcting those injustices. Vijana wengi kama hawa. In fact, wakati tuliuliza application ya program hii ya Nyota, vijana wengi hawakukuwa na ID. The first attempt, there was very poor response. Ikatubidi tulete watu wa vitambulisho watangulie. Today we have above hata zile counties zingine, vijana wengi wamejitokeza hapa Garissa kwa hii program ya Nyota, kuzidi hata vijana wa counties zingine, because today the people of Northern Kenya can access their birth certificates, identification cards, they can access their passports, bila ya kuulizwa maswali mengi na bila ya kutatizwa na kufanyiwa vetting. Leo vijana wa hapa Garissa wanapata nafasi kama vijana wengine wote wa taifa letu la Kenya. Watoto wa hapa ni sawa na watoto wa taifa lote la Kenya. It was the worst form of injustice for anybody to profile a whole region on matters of citizenship. Citizenship is a right that cannot be contested. It is a constitutional right for every Kenyan. There are no second-class citizens in the Republic of Kenya. For a very long time, the people of Northern Kenya were treated as second-class citizens. I promised you that we are going to get rid of that profiling. We are going to get rid of that unjustified, unfair treatment of the people of Northern Kenya. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ndio mnaona kuna watu wanapiga makelele mingi. Wakisikia nakuja Northern Kenya wanaanza nduru kwa sababu wanashangaa. Walikuwa wananiuliza, wewe mbona unapatia nafasi nyingi kwa watu wa Northern Kenya? Leo wananiuliza, mbona watu wa Northern Kenya wana benefit kwa Nyota program? Kwani watu wa Northern Kenya si wa Kenya? Wale ni watu ni wapumbavu, si wapumbavu? So, but I'm wondering, they never complain. Nimeenda sehemu nyingi, nilikuwa Eldoret, nilikuwa Nakuru, nilikuwa Nyeri, nilikuwa Machakos, sikusikia wakilalamika. Wakati wamesikia mimi nakuja Northern Kenya, wakaanza nduru. Wale watu, I want to tell them, hiyo siasa ya ubaguzi mko naye, hiyo siasa ya ukabila mko naye, haina nafasi katika Kenya hii. And we are going to make sure we root out maneno ya ukabila, maneno ya chuki, maneno ya siasa ya ubaguzi, tutamalizana nayo because kila Mkenya ako na nafasi sawa na haki sawa na Mkenya mwenzake. Musikuwe na wasiwasi watu wa Northern Kenya. Wale wanawatukana, wale wanawadunisha, chuma chao kimotoni. Ni kweli si kweli, my friends? Leo nasimama, nitaenda kupitia kwa barabara ile nilisema tutajenga hapa Northern Kenya. Wakati nilisema hiyo barabara itajengwa, walisema ni uongo. Walisema haiwezekani. Wanasema wale hawafai. Walisema tunaharibu pesa ati tukijenga barabara ya Northern Kenya. But I want to confirm to the people of Northern Kenya, we are building 750 kilometers, the longest road built in independent Kenya, and we are doing it in Northern Kenya. Tunaelewana jameni? And it is going on. And I'm very proud of the progress. Mumesikia Deputy President akisema, wakati nilisema hiyo barabara itatoka kule Isiolo, ikuje Kulamawe, ikuje Modogashe, ikuje hapa Samatar, iende Wajir, iende Tarbaj, iende Kutulo, iende Kobo, Elwak, Gari, Ramo, Mandera, walisema haiwezekani. Leo hiyo barabara inaendelea. And by end of next year, by God willing, we will begin the completion of that road. And Northern Kenya is going to be joined, is going to be in the equation, and is going to be accessible as the rest of Kenya is accessible. Na mimi nasimama hapa leo Garissa kuwaeleza, hiyo sio barabara peke yake tutatengeneza. Katika program niko nayo Ya National Infrastructure Fund, we are going to build another 750 kilometers in northern Kenya, kuunganisha all the sub-counties in northern Kenya na barabara ya lami. As I talk to you here, walikuwa wanasema barabara ya kutoka kule Lamu mpaka Isiolo itengenezwe barabara ya vumbi. Mimi nilikuja nikawaeleza vile kunajengwa barabara ya lami sehemu zingine za Kenya, hii haiwezi kuwa ya vumbi, tutaweka barabara ya lami. Today, that 420 kilometers is being tarmacked. In fact, 210 kilometers is already tarmacked. The balance will be completed shortly. Kutoka kule Lamu, kupitia hapa Garissa, kwenda mpaka Isiolo. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo hii Garissa iko on the grid. Najua kwa sababu you are supplying the rest of Kenya na stima. Saa zingine inatoka matatizo hapa. Nimesema ya kwamba kabla Ramadhan ianze, tuwe na transformer ingine kubwa hapa kuhakikisha kwamba hapa Garissa kusitokee mambo ya blackout tena. Kufikia tarehe 1 mwezi wa 6 nitaanza safari ya kupeleka grid ifike pia Wajir, na nitaenda kuleta ingine kutoka kule Ethiopia nifikishe Mandera. For the first time tutalete mambo ya madaraka hapa Northern Kenya. Mwezi wa 6 mwaka huu tutafanyia mambo ya celebration ya National Independence Day hapa Northern Kenya. Sijui watafanya nini wale. Wakati nilikuja hapa wakasema nimekuja kukutana na Al-Shabaab. Wale watu ni wapumbavu, si wapumbavu sana. Tunaelewana? So I want to tell you, the people of Northern Kenya, we are moving together. I committed myself that under the bottom-up economic transformation program, we are going to lift everybody, and no person, no region, no community, no religion is going to be left behind. We are going to work together as one nation with a common destiny as the people of Kenya. Mambo yale mengine yote tuko nayo hapa Northern Kenya, tutashirikiana pamoja na nyinyi katika program ambayo tunatengeneza sasa ya National Infrastructure Fund, kwa ile dams 50 kubwa ambazo tunajenga ama tutajenga, at least 10 of them will be in Northern Kenya, kwa sababu hapa ndio tunahitaji maji kuliko sehemu zingine zote za Kenya. The reason why I identified matters water harvesting, water storage, and irrigation as a primary food security intervention, and we want to bring 2.5 million acres under irrigation. Most of it will be here in northern Kenya because you have the land, you have the rivers, and we are going to make sure that it happens here in northern Kenya so that northern Kenya can equally contribute to the food security of the nation. Hii shida ya njaa, shida ya kiangazi, mwaka nenda miaka rudi, dawa yake kamili ni kuhakikisha kwamba tunajenga dam, tunafanya irrigation, and northern Kenya has the potential and capacity to contribute in the food security of our nation. And that is my plan, to make sure northern Kenya comes into the equation and contributes to the food security of the nation so that we can eliminate the shame of hunger, the shame of drought every time, every year in this northern Kenya. It is possible for us to do it.
Garissa hoye! Mnasema tuendelee? Leo hapa mimi naenda pia kuanzisha mjengo mkubwa hapa Garissa University, because the education of Kenya is very important. Na mimi nataka niwaambie watu wa Northern Kenya, mnisikie vizuri. Nilikuwa hapa nikaongea na viongozi wenu. I told the members of parliament that it is time Northern Kenya watoto waalimu wasomeshwe kutoka Northern Kenya. Kwa muda mrefu walimu wote wanaofundisha hapa Northern Kenya walikuwa wanatoka sehemu zingine, watu wa kutoka Eldoret, Kisumu, Nakuru na huko. Nikawaambia hawa viongozi, somesheni watoto, tengeni college ya walimu. I am very happy today that we now have teachers trained from Northern Kenya who can now teach the children of Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie wale walimu wote waliotoka Northern Kenya because of one reason or another wakarudi sehemu zingine za Kenya, I am going to make sure that all those places are replaced so that the children of Northern Kenya can have as much teachers and as many teachers as all the students of Kenya elsewhere. Today, shida ya elimu ya Northern Kenya ni kwa sababu tuko na walimu wachache wanaosomesha watoto, na kukitokea shida kidogo walimu wetu wanatoroka. We are now going to correct that injustice. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. You are going to have as many teachers as there are in every part of the Republic of Kenya, here in Northern Kenya. And we are going to correct the historical injustice and the historical wrong that children in Northern Kenya did not have as many qualified teachers as the rest of Kenya. It is the reason why hapa Garissa University tunaanza kujenga hostels ya watoto 1,700 in Garissa University alone. And in all the other TVETs, we are building classrooms, no, hostels for close to 3,000 students here in Garissa County. Program yetu ya affordable housing, tuko na pesa bilioni 13 ya kujenga affordable housing, ya kujenga masoko, ya kujenga hostels, because we want to develop infrastructure in Northern Kenya as we develop in other parts of the Republic of Kenya. Mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nataka niwaambie wale watu wa ubaguzi na chuki na ukabila hawatapata nafasi katika mambo ya taifa letu la Kenya. There will be no place for them to hide. Na wao ni mimi nimewatangazia, nimewaambia mambo matatu ni ya muhimu. Ya kwanza, mkuwe na track record. Ya pili, mkuwe na plan ya sahihi. Na ya tatu, mkuwe na maono ya mahali Kenya inaenda. Yote tatu hawana. Nyinyi mnanielewa? Yes. I want to tell my friends, every leader must be judged by their track record, by what they stand for, and by what they plan for the future. As we talk today, we have a clear track record. We sorted out our economy. Today, interest rates are down. Inflation is down. Exchange rate is down. Our economy is stable. We sorted out matters to do with food security. Fertilizer came down. Our productivity went up. We are producing more milk. We are producing more coffee. We are producing more sugar. We are producing more tea in the Republic of Kenya. We have dealt with matters to do with education.
We have hired 100,000 teachers, corrected CBC, rolled out a new student funding model. Our university education, our TVET education is today more stable. That is our track record. We have corrected the challenges we had in our health. Today we have 29 million Kenyans registered in SHA, as opposed to 7 million in NHIF. We have corrected the development of our nation. We have ongoing all the roads projects that had stalled. Today, we have 6,000 kilometers of roads ongoing in the Republic of Kenya. Every road, every contractor is back on site working. That is our track record. We have corrected matters to do with savings in our country. Today, we have doubled the savings in our nation. That is our track record. And we have a plan for the future. Wale jamaa wengine tunashindana na wao, they don't have a track record of doing anything. Their past has no track record. Their present is full of bitterness, is full of hate, is driven by tribalism. And unfortunately, they have nothing to tell us about the future. Hawana agenda, hawana maono, hawana mpango, hawana sera, nyota hawana, hata akili. Ama mmesikia kama wako na akili? Wale jamaa mkiwaona kweli ile wanasema wako na akili. So mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Northern Kenya, we want to move together. Na waambie vijana, we are going to work with you. Tutasimama pamoja na nyinyi, tutafanya kazi pamoja na nyinyi, and we are going to develop our country. I have confidence in the people and the Republic of Kenya that this country, within our lifetime, in this generation, is going to move from a third world country to a first world country. I have that confidence because we have the plan, we have the resources, and we have what it takes to make sure we take our nation to the next level. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo, mambo mengine tutaenda kuongea mahali pengine. Leo tumekuja hapa mambo ya biashara. Nyinyi ni wafanyabiashara? Mko na mpango? Mjichunge, eh? Unajua kuna watu hawana mpango, mmesikia? Kuna watu hawana mpango. Nyinyi mko naye? Mko na plan? Mko tayari? Vijana wa Garissa mko tayari? Garissa Town mko tayari? Vijana wa Fafi je, mko tayari? Vijana wa Ijara mko tayari? Na vijana wa Dadaab mko tayari? Na vijana wa wapi? Lagdera, eh? Vijana wa Lagdera mko tayari? Huko ndio Modogashe imefika, si ndio? Hebu nisikie sauti ya vijana. Vijana hoye! Mko tayari? Sikizeni. In a few minutes, in a few moments, tutakuwa na pesa katika simu zenu. Wale vijana wengine ambao hawakupata bahati ya kuwa hapa leo, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba we have a plan for you. Hatujawasahau. Pia na nyinyi, we still have an opportunity for you to come on board. Muko tayari? Eh? Naona mumejipanga tayari. Eh? Mko chonjo mbaya sana. Eh? Ni mnakaa watu wa biashara kweli. Yaani mko chonjo tu, hata kabla sijasema maneno mmejipanga tayari, mko steady sana. Vijana hoye! Ni leo si leo? Ni sasa, eh? Ni sasa. Na kama sio sasa, sasa hivi. Bas. Saa hizi tutaenda katika awamu inayofuata. Mimi nataka niulize kila kijana. Leo unapata pesa.
ya kuanzisha biashara yako. Alafu tutarudi tena tukuongeze masomo, tukuongeze pesa ingine. Alafu tukuje tena tukuongeze mentorship, tukuonyeshe how you are going to move forward. Lakini nimeambiwa ya kwamba unajua hapa kuna runinga. Mnaangaliwa kutoka nyumbani, kuna wale jamaa wanangojea nyinyi. Eh? Wewe Amina, utasikia sasa ule jamaa atakuita babe. Alikuwa anakuita Amina, lakini leo, kuanzia leo, eh? Mwambie hapana, tuliza boli. Mimi bado ni Amina. Si ndio? Eh? Wadosi mko area? Eh? Leo usikubali mtu akusukume akuambie boss, bozi, bazenga, wa kudumu. Hapana, mwambie hii pesa ni ya biashara. Tunaelewana? Basi mko tayari vijana wa Garissa? Mko tayari?
Haya basi, hebu tutoe simu na tupeperushe ili ipate network. Hebu toa simu tuone juu, toa simu tukijitayarisha ili rais afanye ile kitu. Rais afanye ile kitu. Afanye ile kitu. Your Excellency, in 3, 2, 1, pesa mfukoni. Ndio hiyo, tuangalie simu, lakini kabla, hebu tutizame runinga tuone video ya vile utapata pesa yako. Tuweke video tafadhali.
To the Nyota Project. To access Startup Capital for Business Support Cohort 1, dial *254#. Select Nyota Project. Select Track. Select Business Support. Select Access Startup Capital. Enter some details about your business. Then confirm by entering your mobile money PIN. You will receive a confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, Imarisha, Endelesha Vijana.
Haya. Sasa wakati tunaendelea na hiyo maneno, na najua tuko wengi hapa, kila mtu ako na taratibu na mpango yake, kila mtu amejiset vizuri. Kila kijana tulikubaliana na nyinyi ya kwamba mtaenda through training, baada ya training itafuata mambo ya resourcing, alafu itakuwa tena mentorship hapo mbele, wakati tunaelekea katika kushirikiana na kushughulika pamoja na nyinyi. Kwa hivyo sasa hapa mimi nataka feedback. Kuna watu ambao wamepata pesa yao kwa simu. Kuna mtu amepata pesa zake kwa simu? Bado? Haya, watu wa network waunganishe network. Waunganishe network. Mheshimiwa Governor, hawa vijana.
Asante sana, Your Excellency. Your Excellency, first of all, wacha nichukue fursa hii tena kukushukuru sana for this great program ambayo hakika bila shaka itawasaidia vijana wetu, and I want to commit to you and to the nation. Asante, Your Excellency. Your Excellency, I want to confirm and to commit to you that our county, my county, will give full support to this program and to this youth. We will have a license free for them. Hakuna mambo ya kuwacharge license fee. We will give them training and support. And also, Your Excellency, even in terms of give them ideas on how to promote even further their business ideas and proposals. Asante, Your Excellency.
Thank you very much, Governor. Tumpigie makofi Governor jameni. Amesema wale mtakaofanya biashara katika kaunti ya Garissa ataondoa gharama ya leseni kwa biashara zenu. You can have 1 year free business license waived as we look into the future. Kuna watu wamepata pesa tayari? Eh? Haya, wacha nisikie na huyu mrembo. Tuanze na huyu mrembo. How are you, my dear? Habari yako? Ehe, unaitwa nani?
Mary Otieno.
Mary Otieno. Wewe ni mkazi wa Garissa?
Eh.
Very good, very good. Tell me, how did you apply? Ulijiandikisha namna gani, Mary?
Rafiki yangu ndiye aliniambia. Nikajaribu.
Dial star 254 hash.
Nikadial *254.
Ehe, alafu nini kafuata?
Wakaniuliza maswali. Nikajibu.
Alafu?
Wakasema niweke ID number. Wakaniuliza natoka constituency gani? Nikaweka.
Alafu did you go for training?
Yeah. Tulienda training, tukafunza jinsi ya kutunza biashara.
Was the training informative? Ilikusaidia kwa mawazo kujua biashara?
Ilisaidia, ilinifunza venye tunaweza anza biashara, how wakati venye unaweza endeleza pia walituambia.
Very good. So, umepata pesa?
Now,
Hebu nione. Inasema nini hapo?
Confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support 3200919 on 11/2/26 at 11:04 a.m.
Very good. So sasa uko na senti kwa simu.
Yes.
Ule jamaa anangoja aseme, babe, unajua sasa hii pesa tutapanga namna gani?
Hapa mimi nimeolewa.
Okay. Na ule yako nyumbani kwani hawezi kukuuliza hii pesa?
Hapana, kuna mtu nyumbani.
Okay. So nikuulize, hii pesa, what do you plan? Umeshaipangia?
Yeah, I was planning to start a business. Yes, I want to open a boutique. Yes.
Umeshawahi kufanya hiyo biashara before?
Yes, I've already started. I have a business. Yes.
Okay, so utanunua nini na nini katika hiyo biashara?
Oh, by tomorrow, I will go to Nairobi. Then I will bring some goods. Then I will make my business to be long, to be big.
Fika, unataka kupanua biashara yako?
Yes. Nataka kupanua biashara yangu ikuwe kubwa sana.
So utaenda Nairobi wapi? Unajua mahali ya kwenda Nairobi kwenda kununua hiyo mali?
Nitaenda mahali mimi nilianza kuuza viatu na braids hizi za naweka nywele. Sasa nitaenda niendelee na hiyo biashara yangu ikuwe kubwa, nifungue mpaka niuze nguo.
Kule Nairobi unajua mahali ya kununua stock?
Kuna wengine huwa nilianza kidogo kidogo, sasa walikuwa wananiwekea kwa parcel. Lakini leo when nimepata pesa sasa nitaenda huko nichukue kwa box.
Ile ya parcel ilikuwa kidogo.
Ile nilikuwa nachagua hata 10, pairs 10. Nasema nichagulie kama hizo zako 10, kama hizi zangu 10.
Kama hii yangu hii.
Lakini sasa nitaenda nichukue kama hizo zako box. Sitachukua 10.
Box mzima.
Box ni 36 pairs.
Alafu hiyo box 36 pairs ni kama pesa ngapi?
It's around 10,000.
10,000.
Yes.
Okay. So nikuulize Mary,
Yes.
stock yako ya biashara yako kawaida huanga kama shilingi ngapi? Hiyo stock kama hiyo 10 pairs inakuwa kama pesa ngapi?
Saa zingine nachukua ya 4,000 ama 5,000, na pia kuna kulipa nyumba ya biashara.
So wanga 4,000. Sasa uko na 22.
Sasa niko na 22.
Sasa itapanda box.
Na nitapanda.
Itatoka ile 10 pairs iende box mzima.
Yes.
Very good. So pongezi sana Mary. I wish you well. Baada ya muda mfupi tutakuja tuangalie biashara yako kama inaendelea vizuri, kama uko na matatizo tutakusaidia, alafu tutakuongezea pesa another 22,000 na alafu 3,000 itaenda kwa savings. Unajua umuhimu ya savings?
Najua.
Wanasema akiba ifanye nini?
Endelee.
Haikozi. Haiozi.
Haiozi.
Akiba? Akiba? Haiozi, si ndio? So utachunga vizuri, eh? Okay, Mary, tumpigie makofi Mary. Thank you very much Mary. Pongezi sana, eh? Na usalimiane nyumbani. Aya, asante. Aya, niko na mama hapa. Hujambo my dear?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Anaitwa Fatuma Korio Mohamed.
Fatuma. Yes, Fatuma.
Nimetoka kwa Balambala.
Nyumbani ni wapi? Mbalambala.
Ya.
Aha.
Mimi hiyo pesa yangu tunataka kufanya kazi kwa kazi ya business ya nguo, tunataka kuendelea hiyo biashara uende mbele mbeleni.
Umewahi kufanya hiyo biashara ya nguo?
Nimeshafanya.
Aha.
Sasa nimefanya.
Saa hii unafanya hiyo biashara ama?
Nafanya sasa hiyo biashara.
Okay. Uko na stock ya kama pesa ngapi?
Sasa niko 30,000. Yeah.
Saa hii uko na 30,000.
Yeah.
So umeongezea 22,000.
Yeah.
So utaenda kuongeza
Afike
eh?
1,000 afike.
Utaenda
Uende mbele.
kuongeza iende mbele. Uko na duka mahali unauzia?
Hapana. Tuko kati ya mali ya kidogo.
Ati?
Niko dash kidogo.
Ehe, mahali kidogo.
Yeah.
Ndio. Kibanda.
Yeah.
Inaitwa nini?
Inaitwa kitanda.
Eh? Inaitwa dash.
Yeah.
Dash kidogo, eh? Oh, ni kibanda.
Yeah.
Inaitwa dash.
Yeah.
Ah, basi hapo kwa dash. Sasa utaongezea hapo kwa dash.
Kuwe kubwa.
Okay.
Yeah.
Nikuulize
Eh? Fatuma.
Fatuma. Nikuulize Fatuma.
Yeah.
Kuna mtu yeyote alikuuliza pesa yoyote ndio ukue kwa hii program ya Nyota?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Wewe mwenyewe nani alikueleza uapply?
Mimi ndo nimeapply.
Eh?
Mimi ndo nimeapply.
Wewe mwenyewe uliapply?
Yeah. Yeah.
Ulisikia kutoka kwa nani?
Wewe.
Ulinisikiza wapi? Sijakutana na wewe,
Ndo umesikia wewe ndo unasema uapply Nyota.
Ulinisikia nikiongea? Uka apply?
Yeah.
Star 2 5 Yes, 254 hash.
25 hash. Number 3.
Ukaenda number 3.
Yeah.
Hapo ndio kwa business support.
Yeah.
Alafu
next to
ukaitwa kwa training.
Yeah.
Ulifanyiwa training? Siku ngapi?
Siku 3.
Siku 3.
Yeah.
Alafu ukaambiwa sasa ni Garissa. Ukaambiwa ufike hapa leo.
Leo ndo nimefika hapa.
Pesa imefika kwa simu?
Nimeshapata.
Hebu nione. Ah. Okay. Hii simu yako inaitwa?
Yangu.
Hii simu.
Itel.
Eh?
Itel.
Itel ndio iko mbele.
Yeah. Yeah.
Imeingiza pesa.
Yeah, nimeingisha kwa.
Bas, tumpigie Fatuma makofi jameni. Congratulations Fatuma. Asante sana, salimia nyumbani.
Kuja.
Niko na muungwana hapa. Boss, mambo?
Poa poa.
Aha. Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Omar.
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 How are you, Omar?
Niko salama.
Kwanza pesa imeingia, hebu tuone.
Imeconfirm. Ndio hiyo sasa.
Hebu soma inasema nini? Hebu soma inasema.
Confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support. New M-Pesa balance 22,000. Yeah.
Aha. So,
So mimi ni mfanyikazi, mimi ni mfanyi biashara.
aha.
Mimi nafanyanga biashara ya maziwa.
Maziwa.
So natoa maziwa kutoka bush naleta paka hapa. Hapa Garissa.
Okay.
Na kuanga na bodaboda.
Aha.
Tunatoa huko asubuhi saa 10 huko.
Saa 10 usiku.
Saa 10 usiku huko. Tunaletanga hapa asubuhi saa 1 hivi.
Saa 1. Imefika.
Mimi natoka mahali naitwa Saka Ward, mahali naitwa Saka Ward.
Saka. Aha.
Mimi natoka huko.
Aha.
So huko kuna msitu hapo sasa. Tunaenda hapo msitu. Tunachukua maziwa kutoka nauzia hao
Unanunua.
nanunua kutoka hao naleta hapa.
Aha. Okay. Kwa lita moja unanunua kama pesa ngapi?
Kwa lita moja huko tunanunua na 35.
35. Alafu hapa 50.
50 bob.
So hapo iko 15.
15 bob.
15 bob. So how many liters unanunua kwa siku moja?
Unajua ile shida tuko nayo, hatuna mean of transport yenye inaweza beba kitu mingi mara moja.
Okay, so hii boda boda
Ni boda boda inabeba mtungi tatu.
mtungi tatu. Hiyo ni kama 60 liters.
60 liters.
Mtungi tatu. Times 15 bob.
Hiyo
Karibu 4,000 something. Unaingiza kwa mfuko.
Mafuta.
Oh, mafuta iko mafuta.
Boda ile rent ya boda alafu hiyo ngine mfuko.
Hesabu inaingiana.
Hesabu inaingiana iko sawa.
Okay. So sasa na hiyo 60 liters wanga ni kama pesa ngapi?
Sasa hii hiyo 60 liters nagawanya into 50 bob.
Yes.
So unakata 35 bob ya wenyewe, unabakiwa na 15 bob.
Yes.
Hiyo 15 bob so una divide, unapatiana ile ya boda, mafuta kando, hiyo ingine sasa ndo unaweka, una save.
Yes. Inaweka, inakuwa saving. Very good. So sasa uko na 22,000.
22.
Unaonaje hii biashara yako sasa what is the plan?
My plan was hiyo 22 niweke mahali. So nisanye sanye kidogo nipate hata kayangu boda yangu ndo nisikue na hiyo nini ya kukata pesa.
No, achana yeye.
Unaona? Nisikue na yenye hata nasumbuliwa na mwenye boda ati anakuambia boda umefanya hivi, service hujafanya, maneno mingi tu yenye mtu anafanyia kazi, unaona? So hiyo boda ndo shida nikipata hiyo.
So, oh, hii bodaboda unatumia si yako? Oh, ni ya kukodesha.
Ni ya kukodesha.
So sasa mpango yako ni kununua yako.
Ya kuchukua kununua yangu.
Okay. Lakini sasa kwa sababu umekutana na mimi.
Kabisa.
Sasa hiyo plan utatoka hapa na bodaboda.
Safi sana. Asante mheshimiwa.
Mimi naona uko na mpango. Naona hii bodaboda ukipata unaweza kufanya kitu.
Asante.
Utakutana na mtu yangu, kuna kijana hapa, huyu kijana mwenzako huyu ananifanyia kazi. Sasa atakupanga na bodaboda yako usonge.
Shukran, shukran, shukran.
Si ndio? Asante sana my friend.
Asante sana.
Nakutakia heri.
Asante sana.
Yes. Hello my friend. Vipi? Uh-huh. Unaitwa nani?
Mohamed Amin.
Mohamed. How are you, Mohamed?
Mohamed Amin. I'm very good. Thanks a lot.
Very good. Uh-huh.
And tunakushukuru. Hatujawahi pata president kama wewe. Anani two term. Ikizidi the way you like it.
Sasa nikuulize, hii program ya Nyota umeapply namna gani?
Nili apply through phone. I applied, then waited for the validation, then waited for the training.
Nilienda training nikafanya. After training I got the message to 4 days.
How many days did you do the training? 4 days.
Oh.
Was the training good?
Was training very good. Even the book, I have it in my room. Till now I read it.
Okay, ile ulipatiwa.
So you have assisted us a lot.
So mkatoka training.
Training na tulikuwa tunapewa pesa, lunch, breakfast, bado pia tulikuwa tunaangalia vizuri. Tunawashukuru.
Alafu baadaye
After that we waited for this message to come here
ulingojea kama muda gani?
for like I think a month.
A month.
Oh.
Okay. Lakini ulitulia tu.
Yeah. Juu nilikuwa najua niko sure.
Ukasema wacha ni
Mambo yako iko angi ya ukora.
ulikuwa wewe uko na imani?
Niko na imani na yeye.
Okay, so leo senti imeshaingia kwanza.
Ndio hii ishaingia. I've already got.
M-Pesa. Hebu soma.
Confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support
Very good. At what time?
at 11:05 a.m.
On. Very good. So mpango yako Mohamed ni gani sasa?
Mimi nataka kununua mbuzi, ninunue chakula yao, niwaweke nyumbani, niwafuge vizuri. So after time I will milk them like daily. If I get like 6 to 8 liters, is worth shillings like 600 or 500. I can save it in daily basis so I can get the money back.
So your estimate ni kwa biashara yako utapata karibu 600 per day.
Per day.
Na huko nyumbani tu, sio ati.
Na iko nyumbani. Nitaweka nyumbani. I will feed them, wait when they produce the milk, sell them daily and save the money back.
Save the money.
Yeah.
Alafu pia unaweza kuongeza mbuzi ingine.
Ndio. That's my plan.
That is your plan.
Yes.
Umewahi kuwa na mbuzi ingine wakati mwingine ama unataka kuanza sasa?
Ziko, kuna zenye ziko kiasi bado nagangana nazo. So sahii I'm assisted.
Utaenda kuongezea, utakuwa
Nitakuwa niko mbele.
Sasa nikuulize, kuna wale watu wanasema hii pesa ni kidogo.
This money is more than enough. Itatusaidia mwenye ako na akili. So mwenye anataka kuchezea itamsumbua tu yeye.
Yes.
Na bado kuna 25 ile inakuja.
Ile inakuja.
So ukijaribia hii ile ingine pia bado tu utaharibu.
Hata ile inaweza kupotea. Yes. So tumike vizuri.
So mtumie hiyo pesa vizuri.
Okay.
Oh.
So Mohamed, kuna vijana wengine hawajabahatika kama wewe. Unaweza kuwashauri vipi?
Mimi nawashauri wale vijana wengine wenye hawajabahatika, Nyota Project inaendelea till hata 2029. So and then kuna on job experience, bado kuna recognition of prior learning.
Wasife moyo.
So wenye hawajabahatika kwa hii business support wanaweza apply hizo zingine. So msilose hope, msilose hope, mkuwe na hope
Yes. Yes. Asante sana Mohamed. I'm very happy that you understand the whole project.
sana.
Unajua kuna recognition of prior learning, kuna on the job experience, kuna ile ingine ya access to government procurement opportunities, hiyo yote.
Yeah. But thanks.
Si utasalimia watu nyumbani?
So and I wanted you to even hata kaboda ukinipea, si unajua nitashukuru. Nilikuwa tu nataka kaboda. Mimi nimezoea kutembea mguu sana bana. Sitakuona tena. Ni leo tu niko na wewe. Nilikuwa tu nataka boda moja.
Asante sana Mohamed.
Nashukuru, nashukuru sana Bwana Rais.
Asante sana. God bless. Thank you very much.
Na ni two term.
Aya, tuko na jamaa wa mwisho hapo. Boss, Vipi?
Yes. Poa.
Mambo?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmed.
Ahmed.
Yeah, kutoka Ijara.
How are you, Ahmed? Eh?
Nimetoka Ijara.
Unatoka Ijara.
Yeah.
Habari ya Ijara?
Nzuri, tuko poa huko.
Ijara sehemu gani?
Ijara Masalani wote.
Masalani Ward.
Yeah.
Nilikuwa Masalani juzi, lakini sikukuona.
Nilikuona.
Ulikuwako?
Umejificha.
Eh?
Umejificha.
Ulikuwa umejificha? Why?
Wewe ndio umejificha.
Mimi ndio Unaitwa nani?
Naitwa Ahmed.
Ahmed.
Yeah.
Okay, Ahmed. How did you apply? Uli apply namna gani hii program?
Nimeapply wakati nimeona kwa mtandao. Nimeona kwa mtandao kama kuna kitu inaitwa Nyota. Nikafanya mambo ambayo umesema tufanye, ndio nikapata.
Did you go for the training? Ulienda pa training?
Yeah, nimeenda. Nimeenda training.
Uh-huh. Was the training ilikusaidia kuelewa biashara?
Imenisaidia sana. Yeah.
So mpango yako ni gani?
Mimi kwanza baba yangu ni alikuwa butchery man.
Ati?
Sasa baba yangu alikuwa anachinjanga mbuzi mbeleni. Sasa amekuwa retire. Na nyumbani hatuna mbuzi. Ningependa tu nifanye ile kazi yeye mbeleni alikuwa anafanya. Nianze mambo na kuchinja mbuzi tu niende niuze nyama. Yeah.
So wewe unasema baba alikuwa mtu ya kuchunga mbuzi.
Kuchunga mbuzi na kuchinja.
Sasa wewe unataka kurudia hiyo biashara. Kununua mbuzi, unachinja, unauza nyama, unaenda unanunua ingine namna hiyo.
Nichinje. Ni hivyo.
So mnasema tuendelee namna hiyo.
Ni hivyo.
Bas, mimi nataka niseme asante sana. Nimekuja kuona na nimefurahi sana kwamba Ahmed ni kati ya vijana wengine 120,000 ambao wamefaidika na hii project.
Asante sana.
Sawa sawa.
Sawa.
Tutasalimiana nyumbani.
Sawa, ni hivyo.
Asante. Okay, Ahmed, thank you very much. Hebu nione mumepata pesa. Pesa imeingia. Hebu nione wale kama pesa imeingia kwa simu yako, nione kwa mfuko, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Very good. Mimi nataka niwaeleze wale ambao pesa haijaingia kwa simu, relax. Mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mtu pesa. Watu ya Lagdera. Lagdera, wacha mtu ya Lagdera moja. Bahali yake ya kuja hapa. We boss. Wapi mtu ya Lagdera kuja hapa? Bahali yake. Very good. Kuja, kuja, kuja boss. Mambo namna gani? Very good. Unaitwa nani?
Naitwa Faisal Abdi Ibrahim.
Faisal. How are you, Faisal? Uko salama?
Salama sana. Niko salama.
Nyumbani wapi?
Salama sana.
Nyumbani wapi?
Nyumbani ni Lagdera.
So uli apply namna gani hii program ya Nyota?
Niliapply tu tukimwambia na chief yetu kuna apply, ndo nime apply.
Okay. Umeenda training,
Nimeenda training
alafu leo umefika hapa. Pesa hii imefika kwa tayari?
ndo nimefika leo. Nimefika kwa simu.
Nyota 22,000. Very good.
2000.
So una mpango gani na hii pesa?
Nilikuwa na boda ya kubeba maziwa. Ndo nimefika hapo.
Kubeba maziwa.
Hiyo maziwa ndo nabebanga kutoka Shantabak mahali inaitwa mpaka Dagahaley.
Boda ni yako ama ni ya kodesha?
Boda nilikuwa nafanya ya rent ya mtu. Ningehitaji boda.
So una mpango yako ni gani?
Mpango yangu ni kupata boda sasa kuendelea hiyo kazi ya maziwa.
Mbunge yako ni nani?
Mohamed Al Abdul.
Sasa wewe Mohamed, huyu jamaa amekuwa akikodesha boda. Mimi sasa nataka wewe umnunulie boda huyu mtu. Si ndio? Huyu mbunge wako atanunua boda.
No.
Asiponunua boda umshtaki kwangu.
Sasa.
Unasikia?
Sasa.
Boss. Ayu Muhesh. Bas huyu bas huyu mbunge amekubali, mpigeni makofi. Sasa utatoka hapa na bodaboda.
Sawa.
Umesikia ndugu?
Asante.
Na waambie wenzako tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Sasa hiyo biashara ya maziwa unataka kufanya namna gani? Ushapata boda?
Nikipata boda nitakuwa nikifanya tu hiyo biashara nikuje pesa mingi sana.
Okay. Tumpigie huyu muungwana makofi jameni, Faisal. Thank you very much, Faisal.
Salimiana, asante sana.
Thank you.
So vijana hoye, Nyota hoye, tuko pamoja jameni. Kila mtu atapata pesa zake. Mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Garissa, kwa sababu bado tuko na kazi ingine. Mimi nataka niseme asanteni sana, tunawapenda sana na mjue ya kwamba tutatembea pamoja na nyinyi. Mungu awabariki sana. Thank you very much and God bless you. Asanteni sana.
Haya basi, naomba tusimame ili tumalizie kwa wimbo wa taifa. Mahali tulipo, tafadhali tusimame na tuvue kofia. Tuvue kofia kwa heshima ya wimbo wa taifa. Tumalizie kwa wimbo.